Koi Kisugu, tuko vizuri?
Yes, tuko njema, tunamshukuru Mungu tuko salama. Kama unavyoona shamla shamla, point tatu zile JKT Tanzania, tunazidi kusonga mbele, tunazidi kunyemelea ubingwa. Otherwise ya route continue, tunaamini siku zote mapambano yanaendelea.
Hatari.
Yes.
Tuko nje ya dimba la Meja Jenerali hapa baada ya kufanya ubaya ubwela ndani dakika 90 bwana. Kumbe hili dimba kuku anachinjika na kulika kabisa hili.
Amiri jeshi mkuu na mkuu wa majeshi ni Simba Sports. Hapa Meja Isamuhyo tulikuwa nyumbani ili kuhakikisha kwamba tunachukua point tatu. Simba sasa hivi ni klabu pekee inawakilisha nchi. Kwa kila mmoja mwenye dhamana na mamlaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima wanaangalia wakilishi upande wa usalama, namna gani wanakwenda kupambana, usalama wao ukoje. Mimi naamini ilikuwa kitu ambacho mimi nafikiri muda tu, na mimi niliamini kwamba tunakuja kuchukua point tatu dhidi ya JKT Tanzania. Nawapongeza vijana wetu, wamepambana vizuri, technical bench linazidi kufanya rotation kuona namna ambavyo mechi ilizokuwa karibu. Napongeza vijana wamepambana na tumechukua point tatu. Si kwetu oya oya tu. Yes.
Bwana, moja kati ya siku ambazo sijashuhudia dakika nyingi zikiongezwa leo bwana.
Mpira hauna dakika za nyongeza, mpira una dakika za kufidia. Na mwamuzi anakwenda kufidia muda kutokana na namna ambavyo mchezo ulivyokuwa na watu walivyokuwa wanachelewesha mchezo. Kwa hiyo msimpangie mwalimu alipokwenda kuongeza dakika za kufidia ukataka wewe kitokee kile ambacho kinatokea kwenye mechi
Iliyopita. Kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Kisugu bwana, umeiona taarifa kwa umma bwana, ndugu zako?
Ipi?
Kuna taarifa kwa umma bwana inatembea mitandaoni huko, wanasema wao wachezi wako tayari kushuka ligi daraja ya kwanza.
Wasicheze. Wasicheze. Na mimi nilijua si watu wa football lazima tucheze, watu lazima burudani wapate. Ukiangalia katiba ya Simba, Simba imetengenezwa kwa ajili ya kucheza nini? Mpira. Wao kama amua hawataki kucheza mpira wakacheze mdako, kama hawataki kucheza mdako wakacheze kombolela. Iko michezo mingi. Mimi naombea dua Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa moyo mgumu, wasiendelee kucheza, waendelee kupata burudani kupitia Azam TV, wanatazama Simba Sports. Wasiendelee kucheza na wasicheze.
Lakini Kisugu, watu wanajiuliza hii ina maana gani? Nyinyi mechi ya kwanza mligomea, au mechi ya pili hii safari ya pili wanagomea, nyinyi mnakuwa mnashindilia msumari fulani hivi. Hii inaleta taswira gani?
Nimesema sisi Simba kazi yetu ni kucheza mpira. Na leo tulikuwa Meja Isamuhyo kwa kucheza nini? Mpira. Wao kama wachezi wakatafute michezo ya kucheza. Mdako nimesema upo, kuruka kamba kupo. Kwa hiyo endelee, wasicheze, sisi tutaendelea kucheza.
Una vipolo bana vinazidi kuteketea hivi hivi. Kipolo cha pili hichi hapo unakitafuna, kipolo cha tatu kinakuja bana. Mbona kama mtani wako unampa pressure sana?
Mdogo mdogo ndio mwendo. Sisi tunaendelea kupambana. Tunatafuta point tatu kila mechi. Sasa hayo mambo mengine watajua wao. Kimsingi target ya Simba mwaka huu ili kuhakikisha kwamba tunakusanya mataji. Moja ya kukusanya mataji kuhakikisha kila mechi unakwenda kuchukua point tatu. Kwa hiyo niwapongeze sana wachezaji wa Simba. Wamepambana jasho na damu, tumechukua point tatu. Mechi bado zinaendelea, tuendelea kupambana kukusanya point kila mechi.
Bwana, mimi nikushukuru sana.